Star TV habari.
Watanzania wamedanganywa sana juzi tarehe 15. Makada wa CCM wakiwa wamevalia nguo za kawaida wamekaa kwenye viti wengi, CCM ikiwa inawadanganya kwamba inaongea na Watanzania, inatoa elimu kwa Watanzania. Hivi mimi nimuulize labda rais wetu, hivi bado anafikiria kwamba Watanzania hawa ni wapumbavu sana, kwamba hawajui wanachokifanya? Kwa sababu huwezi ukatumia hela nyingi ukaharibu hela nyingi namna ile, unakwenda kuweka mkutano wa kanda unaleta Mbeya kwa lengo la kuja kuwadanganya wana Mbeya. Umetoka Rukwa, wametoka Songwe, wametoka Njombe, wametoka Iringa, unakuja kuwaandaa watu ili onekane wana Mbeya ndio wamejaa pale. Magari wanayoyatumia, gharama wanayotumia, shuleni watoto wanakaa chini, watoto wanapata shida. Kina mama hapa tunakimbia mawake zetu ndani kwa sababu ya harufu harufu kila siku watoto kwenda shuleni. Michango imekuwa mingi kuliko hata kipindi kile wakati tunasema tulikuwa na ada. Leo unafika mahali unasema bandari inakuja kutuinua. Mimi nizungumze tu kwamba nimesikiliza lugha nyingi walizozungumza pale kina Wasira, akiwepo mbunge wa Mbeya huyu ambaye ndiye ameliangamiza taifa huyu. Tulia ndiye ametupeleka hapa. Nilimkuwa namwangalia bungeni wakati anajibishana na Halima Mdee. Unamuona kabisa kwamba huyu anachofanya ni kulazimisha watu. Hivi nikuulize labda mwandishi wa habari, mimi China kwa ujumla niseme tu kwamba ninachojua mimi, mkataba huo ulisainiwa Oktoba 2022 na ulikuwa ni siri, ndio maana mwanzoni hakuna aliyewahi kuweka wazi mkataba huu. Watanzania hawakujulishwa mapema yaliyokuwemo. Leo wanakuja Mbeya wanajifanya wanataka kuwajulisha Watanzania yaliyomo. Hivi kweli tuzungumuze Watanzania ambao leo tunawasema hawa kwamba toka Oktoba 2022 ni sahihi kuja hii 23 mwezi wa 7 kuja kuzungumza na Watanzania wakati umepitisha kila kitu? Kwa hiyo mimi China kwa kifupi tu, mkataba huu ninaamini kuna mzalendo aliamua kuweka wazi, na Mungu kama yupo, nani Mungu huyu bwana kama yupo, Mungu amrehemu, sidhani kama yuko salama, kwa sababu mkataba huu ulifichwa kama mikataba mingine walivyotuwekea bila kujua Watanzania. Bunge liko pale, mikataba inapitishwa kimya kimya, wamemaliza kila kitu, lakini mkataba wa bandari mpaka dakika hii ninaamini ni mkataba ambao kuna msamaria mwema aliamua kuiba waliko na kauweka, na ndio maana tukajua leo tunaanza kulalamika. Bora yangu kwa Watanzania, tuendelee kupiga kelele, tumuunge mkono huyu mtu aliyefanya maamuzi haya kwa sababu ya kuliokoa taifa letu. Jambo lingine, kama viongozi hawa wana nia njema na nchi hii, kama huyu Tulia ana nia njema na nchi hii, na amezungumza juzi kwamba katika mikataba hii iko miwili, iko ya Kiswahili, kuna Kiswahili na wa Kiingereza. Tunataka afanye mikutano ya hadhara, yeye aende kifungu kwa kifungu, aseme kurasa ya kwanza inasema nini, alafu watu wa sisi tumuulize maswali. Mkataba huu ni Mwarabu ameutengeneza katuletea, au ni sisi wenyewe kupitia mwanasheria mkuu ndio tuliweka vile vipengele? Haiwezekani leo Watanzania wanajua bandari ni ya kwetu. Mtangazaji unajua nyumba ni ya kwako. Inakuwa kwaje mpangaji anakuja na mkataba wake Au wewe ndio ulitengeneza mkataba huo? Leo unatoka hadharani unadanganya watu, unasema vyama vya siasa, wanaharakati hawa msiwasikilize, ni wahuni. Hii bandari mama ameupiga mwingi. Tunauliza kilichomo humo ndani, wanakuja wanaongea jumla jumla. Tunataka waje wafanye mikutano. Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya ana wabunge 7. Tunataka wabunge hawa walioenda bungeni kupitisha sheria hizi waje na mkataba hapa, waanze kufafanua kifungu kwa kifungu, ili Watanzania tukubaliane kama hicho walivyoviweka viko sahihi. Haya ndio mambo afanye Tulia, asidanganye watu. Kwa ndio maana nasema naunga mkono chama changu mkoa wa Mbeya ni msimamo, na tutaendelea kupinga, na kama kuna siku tutapanga maandamano, sisi Chadema Mbeya tutaongoza maandamano hayo kupinga hayo wanayosema. Naendelea kujua, ndugu yangu mtangazaji, hivi kweli kwa kawaida, kwa maoni yangu mimi kama mimi China na mwenyekiti wa mkoa wa Mbeya, bandari CCM na serikali yao wanasema kuna majizi, wameshindwa kusimamia bandari. Sababu za msingi wanasema kuna majizi, lakini wanasema bandari hili iko chini ya kiwango. Mmoja alienda mbali akafananisha na bandari ya South Africa kwamba tunataka itoke iwe kama South Africa, lakini tunauliza hivi gharama ya kutengeneza bandari hii kwa kiasi gani? Hivi Chama cha Mapinduzi kama kweli wameshindwa kusimamia bandari, wameshindwa kusimamia gesi, wameshindwa kusimamia, yani unapozungumza madini yote wamesha binafsisha. Tumeshindwa leo. Tulikuwa na mashamba ya kahawa, kilimo kimekufa. Tulikuwa na pareto, kilimo kimekufa. Tulikuwa na ngano, hamna kitu. Tulikuwa na katani, hamna kitu. Wameua mfumo kabisa wa kilimo. Leo ukija kwenye vyanzo vyote vya mapato, vyanzo vyote ambavyo tunadhani ndio tulikuwa tunasema utajiri wa nchi hii, kila mahala wameingia mikataba ya siri, hatuijui. Leo wanakwenda kwenye mlango wa nchi, alafu wanakuja kufanya mikutano Mbeya, wanakuja kusumbua wanasheria hapa, kina Mwabukusi wanasimama kupigania taifa hili. CCM na serikali yake inatumia vitisho kukamata ili watu wasiseme ndani ya nchi yao. Sisi Chadema tutasimama imara kuhakikisha tunaunga mkono wanaharakati wote watakaokuwa mstari wa mbele kupinga biashara hii ambayo nasema ni haramu. Na mimi niseme mwandishi wa habari, habari ya kusema mkataba huu haujasainiwa na wala si mkataba, ni makubaliano, huo ni upuuzi, na tunaendelea kuambia Watanzania tutashikilia hili na litamuondoa Samia madarakani, kwa sababu tunao ushahidi uko wazi na kila kitu kiko wazi. Kwa hiyo kama wanadhani Watanzania hawa ambao wanafikiri vijijini hawaelewi, tutafika kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji kuhakikisha tunawaelewesha kuhusu jambo hili. Kwa hiyo mimi niseme tu kama nilivyouliza kwamba sitakuwa miongoni mwa watu wanaokubaliana na propaganda za CCM juu ya swala hilo ambalo sisi tunasema ni uharibifu wa mali zetu. Watanzania wanajua kwamba wengi hawataki bandari ipewe hiyo kampuni, wengi sana, na Watanzania walio wengi, na ndio maana wanapokuwa wanafanya mambo haya ni wajeuri, hawawaulizi Watanzania, wanaitana makada, ndio wanakaa hapo, wanaweka viti vingi, wanakaa wanajadiliana wenyewe. Tunasema ili wajue Watanzania kama ni wengi wanakataa kupewa hawa jamaa DP, hawa DP World, hawa jamaa hawa, tukiwaruhusu bandari hizi zikawa chini yao, tukubaliane kwamba tumeshauza milango yote na sisi tuko chumbani tumewapa wageni, kwa sababu bandari hii unavyoeleza mkataba ule unaonyesha na viwanja vya ndege baadhi vitakuwa vinaunganika na bandari hizi.
Sasa ukiachia viwanja vya ndege umebaki kuachia na boda. Sasa utakuja Tunduma, utaenda Malawi, mtaenda boda zote, tutawaachia. Kwa mwisho wa siku tunakaa tunakuwa ni tuko tu, lakini watu wanaweza kufanya jambo lolote kwenye nchi yao. Kwa mimi nahamasisha Watanzania wote mahala popote walipo, tusimame imara kuhakikisha tunapinga hawa wabunge waliopitisha mikataba hii. Tuhakikishe viongozi wangu wa majimbo yote tufanye mikutano kuwataka wabunge hawa watoke hadharani kuwaelewesha Watanzania kitu gani walichokuwa wanapigia makofi mle ndani. Lakini jambo lingine, kama CCM bandari na washinda kusimamia, je, nye CCM mtaweza tena kusimamia nchi hii? Kwa nini msiachie? Kwa nini msiachie? Watanzania wanasema bandari ni mali yao na ni urithi wao, na hawapendi kuona urithi wao ukichezewa na mtu ambaye awai yoyote bila ridhaa yao. Lakini CCM kwa kiburi, CCM kwa dharau, hawaoni hiyo kama ni shida. Wanadharau, wanachezea rasilimali za nchi bila kuwashirikisha Watanzania. Kwa hiyo majibu yao ni uchaguzi ujao 2024, 2025. Na wamezungumza swala la kugawanyika watu ambao wanafanya kwa kuwatishia. Hoja za mgawanyiko zinazoibuka kuhusu uwekezaji wa bandari hazipaswi kuzimwa kwa kukamatana, kwa kutishana, kuwekana ndani. Hapana, CCM na serikali yako tushindane kwa hoja. Ndugu zangu polisi, nitoe angalizo pia. Unajua wakati fulani polisi wanafanya mambo haya, watu hata hawajuagi kwamba ipo siku jeshi la polisi, msipokuwa makini na hiki Chama cha Mapinduzi kitawabinafsisha, mtakuja kujikuta mko mikononi mwa kampuni yoyote ile ya Waarabu au nyingine bila kujua. Kwa sababu tunapolalamikia haya mambo, kuna watu wengine wanasema hayatuhusu. Na mimi bado nitoe rai yangu kwa jeshi la polisi kwamba hebu jambo hili waliache Watanzania walipiganie, waache CCM waseme wanavyotaka kusema, kwa sababu ndio wameshika hatamu ya nchi hii, wao ndio wanasimamia bunge, wao ndio wanajifanya wameshika kila mihimili ni ya kwao, na wana haki ya kusema wanatekeleza sera ya Chama cha Mapinduzi. Na hii kweli ni sera ya Mapinduzi, sera ya Chama cha Mapinduzi kuuza bandari, japo wakati wanagombea hawakusema kama wangefanya mambo haya. Sasa waache Watanzania wenye nia njema wazungumuze kwa mujibu wa katiba, watoe maoni yao mwisho wa siku, ili watakapo iadhibu CCM wawe halali kwamba tuliwaambia hamkusikia. Napenda nimalizie kwa kusema serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya Chama cha Mapinduzi ikumbuke imepewa mamlaka na wananchi na haiwezi kujiamulia mambo haya ya nchi hii bila kuwashirikisha wananchi. Na kama wataendelea kuwa na kiburi hiki, kama wataendelea kuendelea na kiburi hiki cha kupuuza, kudharau maoni ya Watanzania, haki ya mama nchi hii, wasahau kuendelea kuwa madarakani. Kwa hiyo maoni yangu kama mwenyekiti wa mkoa, ninachoweza kusema hizi njama njama za kutaka kuzuia watu wasiseme wakamatwe, tutasimama imara na tutahakikisha kwamba tunaunganisha nguvu yetu ya pamoja kuhakikisha tunadai haki yetu kwenye taifa letu. Lakini pia bandari ni mpaka wetu, ni mlango wa kuingilia, ni hatari kwa usalama wetu wenyewe. Kuwapa Waarabu wakumbuke Mwalimu Nyerere alisema bandari ni na viwanja vya ndege ni milango ya nchi.
Kumleta mtu bandarini ni sawa na kumuingiza mgeni chumbani. Sasa CCM, haya maelezo aliyokuwa anatoa Nyerere mwapeleka wapi na kwa nini hamwezi kuheshimu? Kwa hiyo ninachoweza kusema viongozi wa CCM wasizani kwamba wana akili kuliko wananchi, hivyo wakapuuza maoni yao. Hawaongozi umbwa na makobe na kuku na mbuzi, wanaongoza watu wenye utashi na upeo mkubwa kuliko yawezekana wao walioko madarakani. Kwa hiyo ni vizuri wakazingatia na kuheshimu maoni ya Watanzania. Lakini tukipiga kula leo, kama watakuwa tayari, tukipiga kula leo, kama nilivyomsikia Tulia akiongea kwamba bado anaendelea kupokea maoni, nimesema wasikimbilie kupokea maoni. Tukubaliane kwamba jambo hili wasilete vitisho, waruhusu watu ifanyike mikutano. Hii habari ya kuchukua makada mnakalisha sehemu moja, hatutakuwa tunatenda haki. Jambo hili linatakiwa kila mwanaharakati, kila msomi, kila makundi mbalimbali. Na ndio maana Chadema na vyama vingine tumekuwa mstari wa mbele kupiga kelele, kwa sababu humu ndani tumebeba wakulima, tumebeba biashara, tuko na watu wengi, tunasemea makundi yote. Na mimi mkoa wangu wa Mbeya ninawaombeni kwa namna yoyote tushirikiane kupiga kelele makundi yote kupinga huu udhalimu ambao unafanywa na baadhi ya viongozi. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba kesho tarehe 20, kesho tarehe 20 ni kesi ambayo itasomwa, itasikilizwa Mahakama Kuu Mbeya, na kuna wenzetu ambao wameamua, wamewakilisha taifa hili wakiongozwa na wanasheria walioungana wakiwemo wa Chadema na watu wengine ambao wana na wao wameenda wameweka vyama vyao pembeni, wameenda kina Mwabukusi wameweka vyama vyao pembeni, wako pale kulipigania taifa lao. Na waomba wana Mbeya na Watanzania wenye nia ya uzalendo, lakini pia na wanachadema ambao wanaungana na msimamo wetu, kesho tuungane kwenda Mahakama Kuu, na mimi nitakuwa mstari wa mbele, nitawahi kufika pale. Tuungane kwenda kuhakikisha tunasikiliza kesi hii, tunawapa moyo wenzetu walioamua kulipigania taifa hili. Kwa hiyo rai yangu, na ninaomba waandishi wa habari, jambo hili mlizungumze sana na mlirushe mara kwa mara leo, kwa sababu tunahitaji. Ninawaomba wale wote ambao wako tayari, kesho tukutane Mahakama Kuu tukasikilize kesi ambayo imebeba matumaini ya Watanzania, ambayo tunaamini bandari pekee ina uwezo wa kuendesha nchi hii, lakini wameenda kunyang'anya mahala ambapo tunaamini ndio ilikuwa tegemeo lililobaki. Hatuko tayari kuona bandari za kwetu zinafanyiwa hivi, lakini bandari za Zanzibar zinakuwa salama. Tunahitaji bandari zote ziwe salama. Nadhani kwa kifupi niishie hapo, lakini nimalizie kwa kuambia yaliyozungumzwa pale uwanjani na kina Wasira, yaliyozungumzwa pale ndani, wengine wakasema, kina Silinde nilisikia anasema nchi hii ilikuwa sawa, tulikuwa sawa na China miaka ya 1969. Kiuchumi leo China imeenda, lakini tunauliza kama China imeenda, ni chama gani kimeendesha kimefanya hii nchi irudi baki hapa? Ni chama gani? Ni CCM. Na ndio maana tunasema Mwana Silinde aliongea vizuri sana, alitoa mfano kwamba China tulikuwa sawa, lakini ukweli ni kwamba pamoja na hayo yote aliyosema, sasa yuko ndani ya CCM. Tumuulize ni nani aliyesababisha nchi hii tusiende kiuchumi kama China, kama sio Chama cha Mapinduzi? Kwa hiyo tunaposema Chama cha Mapinduzi kimekosa pumzi, kipumzike, tuko sahihi. Na bado kamanda wangu mheshimiwa wangu Silinde ameenda kuzungumza wazi kwamba waliochelewesha maendeleo ya nchi hii ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, tutaendelea, tutafanya mikutano na sasa tunaanza mikutano, tutapiga kata kwa kata, jimbo kwa jimbo, kuhakikisha tunawaamusha Watanzania juu ya hii biashara. Hatutanyamaza, japo najua wataibua mengine, wataleta mengine. Watanzania msitoke kwenye haja hiyo hii, tusimame nayo mpaka tunaingia kwenye uchaguzi.
Big Star TV habari.
Kwa Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.